Hamjagundua kuna baadhi ya wanafamilia mkianza ibada tu wanasinzia. Madhabahu sio lazima uibebe mgongoni. Popote unapofika unajenga madhabahu.
Utangazeni kote Yesu.
Nimesema dalili ya kwanza ni kuangalia kuna vitu vinajirudia rudia katika familia. Tuko sawa sawa?
Amina.
Inaweza kuwa ni talaka, inaweza kuwa ni magonjwa. Nikatoa mfano ya kwamba inawezekana ukashangaa kuna watu wakifikia umri fulani kwenye familia wanakufa. Lakini ni wale wale mzaliwa wa kwanza. Wengine ni kuchanganyikiwa akili. Wengine unashangaa kwamba labda kuna vitu vinajirudia rudia. Magonjwa ya ajabu katika familia, matendo ya kudhuru afya au mwili ambayo yanajirudia. Mfano ulevi. Unaweza ukashangaa kwenye familia mtu alikuwa ni mlevi, lakini kuna ulevi unatokea na huo ulevi unaleta mauti. Na unatokea kwa watu wa familia ile ile, ile ile tu. Lazima ujiulize. Matendo ya ajabu ya kingono ambayo hata muhusika anashangaa alifanyaje. Sijui umenielewa hapo. Nilikutana na mmoja ambaye ana kesi ya ubakaji. Baada ya kuongea naye vizuri nikamuuliza, anasema hata na mimi nashangaa kwa sababu ana listi kubwa. Anasema lakini baada ya pale naumia sana, naumia. Kumbe kuna kitu kinafuatilia. Ni story ndefu sana, sitaki kuiongelea kwa sababu tumekubaliana huko baadaye atasimama mwenyewe atoe ushuhuda tuweze kumuona yule kijana. Lakini Mungu alimtendea mambo ya ajabu sana. Magonjwa ya akili ikiwemo msongo usio na sababu za msingi, depression ambayo haina sababu ya msingi. Yaani unaangalia hivi vitu mbona havina, yani haina uzito, lakini mtu anapata msongo mpaka anaumwa, anaugua kabisa. Na baadhi yao hufikia hadi kifo. Lakini roho ya kutokuendeleza jambo la kimaendeleo. Umenisikia vizuri hapo eh?
Amina.
Au nidadavue kidogo? Yaani unashangaa unaanza jambo lakini huwezi kulifikisha mwisho. Na ukiangalia kwenye familia yenu karibia wote mmeishia kwenye umaskini. Unaweza ukawa na moyo wa kufanya kitu kabisa, una mradi mzuri kwenye akili yako, lakini saa ikifika unafanya ule mradi haufiki popote. Yaani kuna saa inafika tu unachoka, unasema sijisikii kuendeleza, hata hujui roho imetoka wapi. Lakini ukichunguza karibia wote kwenye familia yenu hakuna aliyeendelea kiuchumi. Mtoto anaanza shule vizuri, mnasema labda huyu ndiye kwenye ukoo wetu atakuwa ni msomi. Anakwenda vizuri, akifika form 3 anakataa masomo. Mshike mkono jirani yako, mwambie tunayaona hatuyaoni haya mambo. Amekujibuje? Yapo. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Yote yanafanyika ili kumvuta mtu, ikiwezekana akubali kurudi na kujenga madhabahu za hizo roho upya. Kwa sababu ikusumbua ukiambiwa bwana, ili mambo yaende sawa sawa, inakubidi ukafanye tambiko. Unakwenda unafanya tambiko kweli kweli, lakini tayari umeanza kufanya maagano bila kujua. Na nimeamua kuyafundisha haya baada ya kukutana na watu wengi kabisa. Wamempokea Yesu hapo kanisani, lakini wamekuwa wa kweli. Na kinachokuwa changamoto ni kwamba waumini wetu wanatuogopa sisi wachungaji. Kwa hiyo kuna saa hawasemi ukweli. Lakini nafikia kiwango mtu mambo yanakuwa mazito, anakuambia ukweli kabisa, nimefanya hivi imeshindikana. Na mimi nimesema hivi, ni vizuri ukasema ukweli ili uweze kusaidiwa. Hatuko hapa kwa ajili ya kufuta ushirika wa mtu, tuko hapa kumsaidia mtu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana hivi vitu vipo vinasumbua watu kila kukicha, magonjwa, roho ya kutokuendeleza jambo la kimaendeleo, lakini kukaribia mafanikio, lakini unajikuta ile unakaribia kwenye mafanikio hufiki, unarudi nyuma. Mnakumbuka tulisoma kwenye somo letu lile ya kwamba ile miungu itakuwa ni tanzi kwenu. Kwa hiyo inakufunga, huwezi kusonga mbele kabisa. Sasa tuangalie madhabahu hizi au mikataba hii ya kiroho inafanyaje kazi? Inafanyaje kazi? Namba moja, kuna vitu katika maisha ya mtu lazima vitendeke ili kuipa madhabahu nguvu. Tuko sawa sawa hapo? Kuna vitu lazima vitendeke ili kuipa madhabahu nguvu. Nakupa mfano. Mungu anapohitaji kukubariki kiuchumi, mara nyingi anakusukuma kuwa mtoaji. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa mtoaji, baraka zinakuja.
Kinachokufanya ubarikiwe kiukweli sio kule kutoa, ila ni nguvu ya makubaliano ya Mungu na Yesu Kristo ambaye ndiye kaka yetu mkubwa. Haleluya. Walikubaliana ya kwamba atakayefanya hivi atabarikiwa. Kwa hiyo unajikuta kuna wakati Mungu anakutazama anasema natamani kumbariki uchumi, lakini sijapata sababu ya kunipa nguvu kufanya hivyo. Kwa hiyo anakupitishia mhitaji maskini. Anakuja mtu pale, kuna saa unapita unamwona mtu hana nguo. Umetembea unakuta bibi mmoja amebeba kuni zake, anahangaika kuzibeba, hawezi kuzibeba kwa sababu ya uzee. Pale pale Mungu anakuongelesha moyoni, msaidie. Unaposhika zile kuni za yule bibi ukaanza kuzibeba, Mungu anapata nguvu ya kukubariki.
Amina.
Ile madhabahu inapewa nguvu ya kiutendaji. Ukija kwa shetani iko hivyo hivyo. Nakupa mfano. Kuna watu wakikutafuta ili wakufanyie jambo baya, hawana sababu ya msingi. Ile madhabahu inatafutiwa kitu cha kuipa nguvu. Watafanya nini? Watakutukana. Unashangaa uko pale nyumbani, mtu anakuja kabisa, yani analeta ng'ombe, wanaingia kwenye shamba lako makusudi. Alafu unamuuliza, jamani kuna nini? Anakuambia utanifanya nini? Ili mwanze kujibizana. Mnajibizana kwa hasira, mnajibizana kwa hasira, mkijibizana nakwambia umenitukana utaniona. Nitakurushia mdudu wa kwenye kidole. Na wewe unaka ujasiri kidogo na kahofu kidogo, vimechangamana. Unaambia huwezi kwa jina la Yesu. Jamani, si ndio uhalisia wa maisha jamani?
Amina.
Yapo hayo mambo kabisa. Kwa hiyo kuna vitu lazima visababishie madhabahu hiyo na nguvu. Sasa nitagusia leo vichache ambavyo vikitokea kwako ni moja ya njia za madhabahu hizi kutafutiwa nguvu ya kiutendaji kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mwanzo 35 fungu la pili. Soma ndugu yangu. Kuanzia fungu la kwanza.
Inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka,
Ndio. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka,
panda uende Betheli,
panda uende Bethel, ukakae huko.
ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Ndio.
Ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Sawa. Ndio.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Hapo ndio napataka hapo. Kila mmoja hapa anisikilize.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Stop. Mkihitaji kuvunja madhabahu katika familia, kama baba au mama ni mcha Mungu, anatakiwa kuiandaa familia yote na kuiambia kama kuna mtu yeyote ana vitu vya kishetani tunavichoma moto ili tuanze kumkabidhi Mungu nyumba hii.
Amina.
Endelea ndugu yangu. Akamwambia watu wa nyumbani mwake
Na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye,
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
migeni,
Ndio.
mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Shia hapo. Kwa nini miungu inaondolewa? Hiyo miungu utasikia ikitajwa hapo, ambayo ndiyo maeneo ya kuipa nguvu madhabahu ifanye kazi. Kwa hiyo kuna vitu vinaipa nguvu madhabahu. Nenda fungu la 4 ndugu yangu.
Fungu la 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Wakampa Yakobo miungu migeni inatajwa listi hapo sasa,
yote iliyokuwa mikononi mwao
iliyokuwa mikononi. Stop. Kumbe kuna miungu mingine inavaliwa wapi?
mikononi,
Mikononi,
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Endelea. Aya, nisikilize. Nitazame. Naongea na watu wa dini zote, madhehebu yote. Sio kila pete ni Mungu. Umenisikia vizuri hapo? Nimesema sio kila pete ni nini?
Ni Mungu.
Ni miungu kabisa. Ila kuna baadhi ya pete zinatumika kishirikina. Zipo kabisa. Na kwa vijana ambao wanitazama hapa, kuna baadhi ya vitu mnavivaa huku mkononi huku. Ni kama kaurembo alita kacha. Kuna baadhi zina mahusiano na miungu. Nikisema hivi sio zote, namaanisha sio zote.
Kwa hiyo kuna mwingine anavaa tu urembo. Tuko sawa sawa? Na usiniulize unaruhusiwa uruhusiwi. Sio muda wangu wa kujibu hiyo hoja. Ila nimekuambia sio zote. Lakini kuna ambao ziko hivyo. Kwa mfano, mmoja kati ya watu ambao nimewahudumia wiki zilizopita ni kijana mdogo tu. Akanisimulia mambo yake, vituko vingi sana ambavyo anaifanya na hajui anavifanyaje. Lakini wakati tunaongea naye nikasikia tu Roho Mtakatifu ananisukuma, muulize hiyo kacha aliyovaa ameitoa wapi? Na mimi nikamuuliza, hii umetoa wapi? Akaniambia nilipewa na rafiki yangu. Alikupa kwa misingi gani? Asema alinipa tu. Nikamuuliza swali, umewahi kuivua? Anasema hata nikioga naoga nayo. Kwa nini? Anasema najikuta tu. Nikamwambia sasa sikiliza, ili ujue hii kitu ni cha kiroho, mimi kesho tukutane nitakuombea, lakini leo ukifika nyumbani vua. Ivue, weka kwenye meza au popote pale, lala. Alafu kesho utanipa taarifa. Kesho yake akaja. Alikuja tumekutana tu nikamuuliza, vipi ile kacha mbona siioni leo? Akanambia pastor, nilivyotoka tu hapa yule mtu alinifuata. Akaniambia nipe kacha yangu. Alijuaje? Tuko sawa sawa?
Amina.
Kuna watu naona wanafanya biashara lakini ile biashara yote imeshikiliwa kwenye pete yake. Kwa hiyo ile pete ukiigusa umeshavuruga kila kitu. Kuna watu mnawaona wako kwenye mimbari wanahubiri, ni wahubiri wazuri kabisa. Akichambua neno unasema mtumishi wa Mungu ndio huyu. Lakini nguvu yake yote ipo kwenye pete. Kwa hiyo kuna pete yake hapo ukigusa umeshamaliza kila kitu. Sio hivyo tu, kuna wengine nguvu zao zipo kwenye vitambaa. Na haya mambo usione kwamba shetani fanya anatoa wapi, naye ameiga kwa Mungu. Nimesema ameiga kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Biblia inasema hata leso iliyotoka mikononi mwa Paulo ilipowekwa juu ya mgonjwa alipona na pepo akaondoka. Kwa hiyo ina maana kwamba shetani anaiga vitu vya nani? Vya Mungu vile vile. Lakini mnakumbuka mwana mpotevu aliporudi nyumbani, baba yake alitoa oda akasema, cha kwanza mvalisheni nini? Vazi lililo bora na nini? Na pete kidoleni. Umeona kila kitu anaiga. Kila kitu anaiga. Kwa hiyo sio kila pete ina nguvu za kishetani, lakini zipo zina hiyo kazi kabisa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa unaweza ukajikuta kwamba mtu amevaa ile lakini ana makusudi. Kuna za biashara, kuna za nini. Hawa dada zetu nao wanaingizwa kwenye shida kweli kweli. Nilikutana na mmoja, nafikiri ni mwaka jana. Yeye alivyo, yani ameshazaa na mtoto kwenye ndoa. Lakini siku moja baada ya maombi, mama yake ndiye alikuwa anamuombea sana. Maana mama anasema, mchungaji, sielewi binti yangu aliolewaje, sielewi. Lakini ameolewa, yuko kuna mahari tumechukua. Ila tulikataza kwa vitisho vyote, akawa haelewi. Mama akafanya maombi. Yule mama ni muombaji, maana ameomba kwa muda mrefu sana hadi Mungu akasikia. Yule binti ndipo baadaye anashtuka, hivi niko kwenye ndoa? Kumbuka ana mtoto wakati huo. Hivi niliingie ingiaje? Wakasema amechanganyikiwa. Akapelekwa kwa ushauri nasaha. Yule mshauri nasaha bahati nzuri ni mcha Mungu. Akamsikiliza akasema hii sio saikolojia, inataka kitu cha kiroho zaidi ya hapo. Kwa mimi nakuja kupata hii hadithi, ameshashughulikiwa na watu kadhaa. Lakini anasema siku kijana alivyompa pesa na akamwambia kwamba nakuvalisha pete, anasema niligoma, niligoma, lakini sijui alinishawishije. Anasema nilipovalishwa ile pete, yule kijana alikuwa anamuona kama vile nisipoolewa na yeye naondoka duniani. Ondoeni miungu migeni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema Yakobo alipokabidhiwa akaizika wapi? Shekemu. Hakutaka kuondoka nayo. No, ni Shekemu ndio, katika mwaloni ulioko Shekemu. Sasa sikiliza. Kwenye kitabu kinaitwa Evangelism ukurasa wa 458 paragraph ya kwanza. Anaeleza kuhusu madhabahu hizi na jinsi ambavyo kwenye nyumba yako unaweza ukaweka madhabahu ya Mungu. Ellen White anasema maneno haya. Anaongelea kuhusu watendakazi na kazi zao ambazo wanafanya. Anasema watendakazi hawa hawakuwa na majivuno, bali wanyenyekevu na waliotubu moyoni, wakitambua daima kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndiye ufanisi wao chini ya mvuto wake wa kimungu. Narudia tena, chini ya mvuto wake wa kimungu, yaani Roho Mtakatifu, Kutojali kuliondolewa. Umesikia hii sentence? Kutojali kulifanya nini? Kuna ile hali ya kutokujali, kupotezea mambo. Anasema kutojali kuliondolewa na kupendezwa kwa bidii kulionekana. Sikia hii. Nuru ya thamani iliwashwa kutoka kwa jirani hadi jirani. Madhabahu ya familia ambayo yalikuwa yamebomolewa, ile ya Mungu sasa, yalijengwa tena, na wengi wakageuzwa na ile kweli.
Amina.
Kumbe unaweza ukabomoa madhabahu ya kimungu kwenye familia yako, lakini kwa kitendo cha kufundishwa kweli, ibada ikianza pale nyumbani, madhabahu imeanza kujengwa.
Amina.
Hamjagundua kuna baadhi ya wanafamilia mkianza ibada tu wanasinzia? Naongea na watu wana binadamu. Wanasinzia kabisa kabisa kabisa. Yaani hata ukimshtua vipi anasinzia. Ile mkisema amen, anaamka. Ni kwa sababu shetani hataki aweze kuingia kwenye madhabahu ya kimungu. Unayenisikiliza, unayenitazama, rejesheni ibada katika familia zenu.
Amina.
Usiingie kitandani na kulala bila kufanya ibada.
Amen.
Iwe umesafiri nyumbani kwako, ibada iendelee. Na kule ulipo fanya ibada hata kama uko peke yako. Madhabahu sio lazima uibebe mgongoni. Popote unapofika unajenga madhabahu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kila mahali ukifika jenga madhabahu ya Bwana. Mimi nasafiri sana kwenye maeneo mengi na nchi kadhaa. Siingii kwenye chumba na kulala chochote, iwe ni hoteli nzuri kiasi gani, bila kujenga madhabahu kwanza. Mkifika hapo mkiniambia bwana mchungaji utalala hapa, naweka vitu vyangu vizuri, na mara nyingi madhabahu yangu ya kwenye mavyumba kama hayo najenga mwenyewe. Haleluya. Watu wameshaondoka, nafunga mlango wangu, iwe ninasimama au napiga magoti, vyovyote vile, lakini lazima nijenge madhabahu. Haleluya. Na ina nguvu madhabahu. Mungu atusaidie sana. Ina nguvu, jenga madhabahu. Watoto wetu wanakwenda shule boarding, wanafunzi wanakwenda shule, tuwafundishe kujenga madhabahu kule wanakofika.
Amen.
Maana kule wanakoenda pia kuna mawakala nao wanatumwa kutengeneza madhabahu za kwao. Unashangaa mtoto alienda akiwa mzuri, anarudi ameshabadilika. Kumbe kule alikoenda kuna madhabahu zimetengenezwa. Lakini ukimfundisha, nakumbuka kuna mtoto mmoja alifukuzwa shule kwa kusingiziwa na wenzake. Kumbe wale wenzake walikuwa wako watatu wanajenga madhabahu nyingine. Lakini kila akifanya, huyu binti mmoja tu anafanya maombi, anawatikisa. Haleluya. Anawatikisa mpaka wakamtungia story ya uongo ili afukuzwe shule. Mungu atusaidie sana. Kitabu kinaitwa Ushauri kwa Afya, ukurasa 49 paragrafu ya 3. Sikilizeni hii, nayo ni muhimu sana kuhusu magonjwa. Inaweza kupitia kwenye magonjwa tu. Wazee wetu wameturithisha mila. Mmesikia kitu gani jamani? Mila na tamaa ambazo zinaijaza dunia maradhi. Hey! Dhambi za wazazi kwa njia ya hamu potovu ziko kwa nguvu ya kutisha inayotembelea watoto kizazi hadi kizazi cha tatu na cha nne. Ulaji mbaya wa vizazi vingi, tabia za ulafi zinajaza nyumba zetu za kimaskini, magereza yetu na hifadhi zetu za watu wenye shida za akili. Kutokuwa na kiasi katika kunywa chai, kahawa, mvinyo na matumizi ya tumbaku, kasumba na mihadarati mingine kumetokeza kuzorota sana kiakili na kimwili, na upotovu huu unaongezeka daima. Kwa mujibu wa kitabu hiki, umerithiwa kutoka kwa nani? Kwa wazazi, mababu. Ndio unashangaa watu wanakuambia, sisi bwana kwenye ukoo wetu ugonjwa huu wa kisukari ndio ugonjwa wetu. Na mimi nakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Mtu anakuambia kwenye ukoo wetu kansa hii ni ya kwetu, mnaimiliki, ishindwe kwa jina la Yesu.
Hatujaumbwa kumiliki magonjwa, tumeumbwa kumiliki afya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Usikiri hayo mambo, hata kama unatokea kwenye ukoo ambao yapo, kataa. Wewe ni uzao teule, wewe ni mtu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Na anavyoeleza hapa, kuna wengine unakuta kwamba automatic ile hamu ya kula vyakula vibaya inakuwepo. Ikatae.
Amina.
Haleluya. Ikatae. Unashangaa hamu ya tumbaku inakuja, pombe. Anakuambia bwana, siwezi kulala mpaka nipige fegi kidogo. Ishindwe kwa jina la Yesu hiyo fegi yako.
Amina.
Sasa hivi hapa kuna changamoto ya magonjwa ya kisukari sana na pressure. Si mnajua hilo? Kubwa sana. Chanzo chake ni ulaji. Niliwahi kumwona mzee mmoja ameugua kisukari mpaka anakaribia kukatwa mguu. Nikamfuata nikamwambia, baba yangu, naongea na wewe kama baba. Sema haya. Kabla nakusihi sana. Acha vyakula vya wanga, acha na sukari. Acha kula mboga za majani kwa bidii, kula protini nzuri za kawaida, utapona. Akanambia, mwanangu, hata wasiokula wanakufa. Acha nile. Sasa nisikilizeni kidogo, maana nitaongea baadhi ya mambo, huenda mengine nitayanzia kesho. Kwa leo nitaongea machache, nataka tuingie kwenye maombi. Nitaendeleza kesho. Sikiliza vizuri. Kama kuna vyakula ambavyo vinaleta urahibu. Nikisema urahibu mnanielewa eh? Yaani unakuwa mrahibu wa kukitaka hicho chakula mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, unakuwa kama mtumwa hivi. Ngoja nianze na madawa. Bangi inaleta urahibu. Tuko sawa sawa? Unajisikia kuvuta. Kuna homoni ya furaha ukivuta bangi inaletwa. Ikishakuja ile homoni, ubongo unatafsiri kwamba ili uwe na furaha lazima ufanye nini? Kwa hiyo unakuwa mrahibu. Unakuwa mrahibu. Sigara hivyo hivyo, unakuwa mrahibu. Pombe nao ni hivyo hivyo, unakuwa mrahibu. Lakini kuna uraibu ambao hausemwi na umetuletea magonjwa, sukari. Nimesema kitu gani?
Sukari.
Hii ya chai hii ni uraibu. Na inachangia magonjwa ya kisukari na magonjwa ya pressure. Na inashusha kinga za mwili. Na kuna mtu anakuambia siwezi kabisa mpaka nipige kachai ka asubuhi kidogo. Babu yako naye alikuwa anakunywa chai kama wewe. Inaleta urahibu mkubwa sana. Na kuna watu mambo hayaendi mpaka apige vijiko hata hivi kwenye kikombe hiki. Namshukuru sana mzee wangu, baba yangu mzazi. Sijui ilikuwa ni kubana matumizi kwa kipare au alikuwa amejua hizi kanuni, mimi sielewi. Lakini alikuwa anatukazania, usinywe sukari nyingi, nusu kijiko kinatosha. Kwa hiyo taratibu ulimi ukazoea. Najua hivi tu ni ulimi tu. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, sina kumbukumbu nzuri kwamba mara ya mwisho nimekunywa lini. Nina vitu natumia. Wengine wananiambia mchungaji, lakini asali ni nzuri. Ndiyo, ni nzuri kwa sababu ina vitamin, lakini ina sukari ambayo kwa mgonjwa wa kisukari inaweza kutibua kisukari kama kawaida. Kwa hiyo tumia kwa umakini hata kama ni asali. Sasa ikifika hapo watu wanasema kwa hiyo sasa tutumie kitu gani? Kuna vitu vya kutumia viko vingi tu. Kwanza sio lazima unywe chai. Kwani ukipiga uji wako wa mtama kidogo kuna shida gani? Chai sio ya lazima. Lakini pia ukiweza kunywa chai bila sukari, chemsha mchai chai wako, songa mbele. Watu wananitazama sema hiyo haiwezekani. Waraibu tayari. Huo ndio uraibu wenyewe huo sasa. Mimi natumia kitu kinaitwa mdalasini mtamu. Mdalasini uko aina mbili. Kuna mdalasini wa kawaida ambao ndio uko masokoni umezoeleka. Ule mdalasini wa kawaida uliozoeleka, wewe unayejua kugugo na kusoma tafiti, nenda ukasome vizuri. Ni una sumu ukiutumia sana.
Nenda kasome tu, kagugo kule utaona cinnamon. Ila kuna mdalasini unaitwa true cinnamon, mdalasini halisi, wenyewe una ladha ya sukari. Hata ukiung'ata tu hivi unasikia sukari yake, una sukari kabisa. Mimi nikiweka kijiko kimoja kwenye kikombe cha kawaida cha chai, ina sukari nzuri kabisa. Shida ni kwamba vizuri ni ghali, ndio tatizo. Lakini kuna jani linaitwa stevia, ni zuri sana, lina sukari kabisa, sukari kabisa, lakini halikuletei shida yoyote. Sasa huko Afrika hawa jamani wajanja sana, linalimwa zaidi Rwanda. Sijajua kama Tanzania wameanza kulima stevia, sina uhakika sana, lakini Rwanda wanalima sana. Na cha ajabu ni kwamba Rwanda walipoanza kulima sana, makampuni ya Kichina yako hapo Rwanda sasa hivi wanachukua kama ilivyo wanapeleka China. Sielewi sisi tuna shida gani? Enyi wa Afrika, nani aliyewaloga? Yaani sielewi kabisa. Lakini huenda huko baadaye na mimi nitaanza kulilima. Nataka kufanya utafiti nione kama nitaweza kulilima hilo jani stevia. Lakini kwa sasa hivi natumia zaidi mdalasini, huo unaitwa mdalasini mtamu. Lakini nautumia pia kwa makini kwa sababu ni ghali. Kwa mara nyingi naweza nikachukua mchaichai ukachemshwa nikanywa kama ulivyo na sina shida. Sijisikii vibaya maana ulimi umezoea. Niwaambie urahibu mwingine wa chakula, kawali. Kawali. Niliona mtu mmoja ameposti Instagram, anasema vyakula vyote vitasifiwa ila bado wali maharage iko top. Na hili niwaambie kwamba ujue ni urahibu, inaenda na kandizi, ambao kandizi kenyewe pia ni urahibu mwingine. Tunaanza kuelewana sasa. Sasa sikia. Sina mahesabu vizuri, ningekuwa nayo hapa kwa sababu natazamwa na watu wengi, sitaki kuongea vitu ambavyo havina statistic. Lakini ukiangalia bakuli moja ya wali, baadaye ukala ukaja kupima sukari kwenye damu yako baada ya muda, utaona mwili unavyohangaika kuituliza hiyo sukari ili isilete madhara. Wataalamu wa afya wanasema hivi, sukari ikizidi, mwili unapambana kuipunguza kwa sababu inaozesha viungo. Kwa hiyo ile unaosikia kwamba sukari imezidi, mguu unabidi ukatwe, yani ni lugha tu anaitumia madaktari nzuri, lakini kwamba kile kipande kimezidiwa na sukari kimeoza, kwa hiyo inabidi kikatwe. Ukisikia mtu amepofuka macho ni kwa sababu neva za macho zimefanya nini? Zimeoza. Dr. Jason Fung ambaye ninamkubali katika masuala haya anasema hivi, ni vizuri kujitahidi kuishi vizuri ili kuepuka magonjwa kama haya, maana kiukweli hakuna dawa ya hospitali inayotibu ila zinakusanya ugonjwa na kuweka store. Nikuulize, unasafisha nyumba yako alafu uchafu unaweka wapi? Store. Siku ukifumuka harufu yake. Na washauri wale wote ambao mnafanya kazi za maofisini za kukaa, za kutumia kompyuta. Hapa siongei na wakulima wa huku Chemba ambao wao wanalima. Naongea nao ambao ni kompyuta, anatoka ofisini kwenye gari, akiingia nyumbani ni kwenye gari, wale watu wa kwenye makochi, ataangalia TV, atafanya hivi. Cha kwanza, hakikisha unapata muda wa kufanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Lakini punguza milo. Sio lazima ule sana. Hivi unamuuliza mtu swali la msingi, hata wewe tu ambaye unanitazama, huna haja ya kusoma PhD ili ujue hiki. Yaani akili tu ya kawaida ya kula ugali na sukuma wiki unaelewa. Hivi gari lipi linawekwa mafuta? Linalokwenda kupaki au ambalo linasafiri? Gari lipi linawekwa mafuta? Ukiona mtu anajaza mafuta gari alafu anapaki, ana nini? Sasa wewe mbona unashindilia chakula cha kutosha usiku unaenda kulala? Gonga bonge la ugali, alafu anakuambia usiku mrefu. Piga chakula cha maana, nenda kalime. Tuko sawa sawa? Hapo nitakuelewa. Na wakati wa usiku ndio wakati ambapo mwili unajisafisha.
Ndio maana hata kama ukioga, oga vizuri usiku, nenda kulala, ukiamka asubuhi jidai huogi, utanuka. Maana ule wakati wa usiku ndivyo mwili unatoa nini? Acha mwili utoe uchafu vizuri. Unaupa kazi nyingine ya kusaga chakula mpaka mwili unachanganyikiwa, tusage chakula au tutoe uchafu. Mwisho unaanza kupata ndoto ukiwa unakimbizwa, unazihusisha na mambo ya kiroho, kumbe ni mwili ulikuwa unapata taabu kabisa.
Amina.
Sasa kuna kitu mmoja aliniambia, anasema mchungaji, sasa nikifanya hivyo mimi usiku siwezi kulala, maana kuna saa njaa inanipiga usiku. Njaa inayokupiga usiku ni ya kisaikolojia, sio ya kibiolojia. Ziko njaa za aina kuna ya kisaikolojia na ya biolojia.
Mbili.
Ya biolojia ni njaa ya kuishiwa tumboni chakula, hiyo ni biology. Ya kisaikolojia ni kwamba mwili umezoea kujazwa kitu, kwa ile saa ikifika unatoa taarifa kwamba hakuna, wakati kipo. Ukitaka ujue kuna ya kisaikolojia, ingia kwenye mfungo. Panga tu uingie kwenye mfungo wa siku ngapi? Siku ya kwanza mfungo ni mgumu kweli kweli. Ukifika siku ya pili unaanza kuzoea, maana mwili umeambiwa hakuna mpango wa chakula. Kwa hiyo unaanza kutafuta masalia ya vyakula kwenye mwili, ambayo masalia hayo yanaitwa mafuta. Kwa hiyo kama yalikuwa kwenye moyo yakaanza kuziba moyo, yanatumika kama nishati, unapona ugonjwa wa moyo ule wa kwenye mafuta, lakini mafuta yale yanayoziba, sio ule mwingine. Kama mafuta yameziba. Kama yaliziba kwenye tumbo, kitambi kinaanza kufanya nini? Automatic. Siku ya tatu ikifika ya mfungo, umeanza kuzoea. Usipoangalia unaweza ukapiga siku ya nne bila shida yoyote. Na kuna stage ikifika nzuri sana kwenye kufunga ya afya. Nimegusia tu haya kwa sababu tumegusa mambo ya magonjwa ya kurithi hapa. Lakini kuna stage nzuri ikifika, kazana kufunga usile chakula, ndipo umefika stage nzuri, tunaita keto stage. Mara nyingi inapimwa kitaalamu na mate, lakini kwa vile huwezi kwenda kupimwa, kuna kiashiria cha kugundua kwamba mwili umefika kwenye keto stage ambao unachoma mafuta na kuchoma magonjwa. Utajuaje? Ya kwanza ni harufu kali mdomoni. Yaani hata kama upige mswaki utasikia harufu imekuwa kali mdomoni. Mwingine kwa wengine, kama ulikuwa una mauchafu mengi mwilini, inaweza kwenda mpaka harufu ya mwili mzima. Sio stage mbaya, hiyo ndiyo nzuri. Ina maana takataka zimeanza kufanya nini? Tunakushauri wakati huo tu uwe msafi, hakikisha unaoga mara kwa mara, hakikisha unasukutua mara kwa mara, lakini ndio nzuri kabisa, mwili umeanza kujisafisha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Nchi kama Saudi Arabia, Oman, katika takwimu zimeonekana hazina magonjwa ya kansa sana. Moja ya sababu ilikuwa ni nini? Ni mfungo wa Ramadhani. Wana magonjwa mengine, lakini kale kamuda tu ambako wanakaa bila kula kanasaidia sana. Ninaruhusu kama kuna mtu mwenye swali, nimewaruhusu kabla sijafunga. Kama kuna mtu anasema mchungaji, mimi nina swali, anyooshe mkono aulize. Hiyo ni ofa tumetoa. Makambi wakati mwingine nikienda kwa watu ambao hawaelewi, wanakuambia lazima lazima, ila ambao wananielewa nikwambia sili, wanatulia. Kama hapa kwenu wamenielewa, Bwana wabariki sana. Lakini kiukweli inatakiwa upunguze. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Kwa wale wote ambao kuna changamoto za magonjwa ya kurithi kwenye familia, huu ni wakati wa kumwambia Yesu Kristo. Anapokusaidia, chukua hatua za kiafya, usitawaliwe na tamaa ya chakula. Haleluya. Ukiweza kudhibiti tamaa ya chakula, unaweza kudhibiti tamaa nyingi sana katika maisha yako. Ikiwa kuna vitu unaviona hasa vya kiafya vinavuruga familia, saa imefika tukamwambie Yesu Kristo ili aweze kuondoa vitu hivyo. Lakini kumbuka nimekuambia, baada ya kufunguliwa, tii kanuni za afya.
Haleluya. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za kuomba kimoyomoyo. Mwambie Yesu. Rafiki yako aliyeko karibu asisikie maombi yako, omba ndani ya moyo. Ikiwa kuna changamoto unaziona kwenye familia yenu, hasa za magonjwa, mwambie Yesu. Kesho tutaangalia zile njia. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa leo umetusikia tena. Madhabahu zilizojengwa kwa ajili ya kuvuruga afya katika familia fulani fulani leo zinabomolewa kwa mamlaka ya jina lako. Kila anayekulilia kwa ajili ya magonjwa ya kurithi kwenye familia, Baba, ukampatie uponyaji ambao haufanyiki kwa mikono ya wanadamu, lakini pia ukampe busara na hekima ya kuishi kanuni za afya, sio tu kuzisoma bali kuziishi. Baba, ukapate kumsaidia kila mmoja anayepambana na appetite, hamu ya chakula, madawa ya kulevya, ulevi, sigara na vitu vingine vingi ambavyo vinamhangaisha. Ukampe ushindi mtu yeyote mwenye uraibu ambaye anapambana na uraibu huo. Kuanzia leo anaposikia maombi haya akapokee kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Na wanapoona mabadiliko haya wakuinue wewe, kwa kuwa wewe ndiwe utendaye haya katikati yetu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia mbiu, Yesu